Imetolewa idadi ama orodha ya vilabu bora kwa Afrika, huku watani wa jadi Simba na Yanga, Young Africans akionekana kuweza kutupwa mbali kwenye vilabu hivyo bora kwa Afrika kwa ujumla, na akionekana kuchezea kwenye nafasi za chini sana ama nafasi za mbali zaidi ukilinganisha na Simba Sports Club ambayo imeonekana kuwepo kwenye nafasi nzuri kwenye viwango ama kwenye timu hizo bora hasa kwa ngazi ya vilabu kwa Afrika. Sasa ninayo orodha hapa ambayo imenifikia inayoonyesha ama inavyoonekana kuhusiana na nafasi za vilabu bora kwa Afrika, huku Simba Sports Club ikionekana kuwa kwenye nafasi nzuri tofauti na Young Africans ambayo imeonekana kutokuwepo kwenye nafasi nzuri kwenye orodha hii ama kwenye hizo timu zote za Afrika kwa ujumla. Karibu sana, nikukaribisha ujiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo tufahamishane ama nikujuze sasa kuhusiana na hili kwa kusubscribe, na baada ya hapo pia ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yoyote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu kwa undani zaidi mengi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi. Young Africans ambayo kwa msimu huu ilipata nafasi ya kuweza kucheza kwenye michuano ya kimataifa, na zungumzia CAF Champions League, lakini baadaye walichemka na wakaangukia kwenye klabu bingwa Afrika ambako na kwenyewe walishindwa kabisa kuweza kutamba chini ya kocha Mwinyi Zahera ambaye baadaye alikuja kutimuliwa kwa sababu ya kushindwa kufanya vizuri akiwa na timu hiyo. Pengine wakati huu ndo ambao Young Africans wangeweza kujiboresha ama wangeweza kuonekana na kupanda zaidi kwenye nafasi za ubora kwenye klabu za hapa Afrika ambazo zimeonekana kila kukicha zinapambana zaidi kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho, lakini pia uwekezaji mkubwa wa mabosi ambao wamewekeza kwenye vilabu hivyo. Young Africans ambayo ilikosa kushiriki kwenye michuano hiyo kwa takriban misimu kama miwili mfululizo, na baadaye kuja kupata nafasi msimu huu wa 19-20, lakini pia na yenyewe ilishindwa kabisa kuweza kutamba. Imeonyeshwa orodha ama imetolewa orodha ya vilabu bora vya soka kwa upande ama kwa ukanda wa Afrika kwa ujumla, huku Young Africans ikionekana ikiwa katika nafasi ya 65 kwenye ubora wa vilabu hivyo ama kwenye orodha ya vilabu hivyo vya Afrika. Labda nianze kwenye orodha kwenye namba 1 ni Esperance ya nchini Tunisia ambao ndo wametajwa kuwa klabu bora sasa hivi kwa Afrika, wakifuatiwa na Wydad Casablanca ambao wanafuatia katika nafasi ya pili. Naizungumzia sio Casablanca, ni Wydad AC ambayo ipo katika nafasi ya pili. Halafu klabu ya soka ya TP Mazembe kutokea nchini Congo ipo katika nafasi ya tatu kwenye vile vilabu ambavyo vimetajwa kuwa na ubora zaidi. Al Ahly inafuatia katika nafasi ya 4 kutokea nchini Misri. Halafu Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini ipo kwenye nafasi ya 5. Halafu inafuata kwenye nafasi ya 6 ni Etoile du Sahel ya nchini Tunisia ambayo yenyewe imesimama katika nafasi ya 6. Halafu Zamalek katika nafasi ya 7, Raja Casablanca katika nafasi ya 8, alafu Horoya AC katika nafasi ya 9, alafu kuna RS Berkane katika nafasi ya 10. Hizo ni 10 bora kwenye vilabu ambavyo vimetajwa ama vinatajwa kuwa bora zaidi kwa Afrika kwa sasa. Mpaka sasa hivi kwenye hiyo orodha ya 10 bora hakuna timu kutokea nchini Tanzania ambayo ipo kwenye orodha hiyo, na ukiangalia katika nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10, Guinea, Tunisia imeonekana kuwa na timu mbili, lakini pia Raja Casablanca ambayo inatokea nchini Morocco pamoja na RS Berkane, hizi ni kutokea nchini Morocco na zenyewe zimeingia mbili. Kwa hiyo Morocco, Tunisia pamoja na nchini Misri ndo zimeonekana kuwa na vilabu zaidi ya kimoja pamoja na hiyo Tunisia ambazo nimeweza kuzitaja. Vilabu viwili viwili vimefanikiwa kuweza kuingia kwenye 10 bora peke yake, na mpaka sasa hivi hakuna klabu kutokea Tanzania ambayo ipo kwenye nafasi hizo kuanzia ya kwanza mpaka ya 10. Nafasi ya 11 ni AS Vita ya nchini Congo, alafu katika nafasi ya 12 iko De Agosto ambayo inafuatia, halafu Al Hilali Omdurman inafuata katika nafasi ya 13, alafu Enyimba ipo katika nafasi ya 14, Zesco United katika nafasi ya 15, alafu USM Alger ipo katika nafasi ya 16, Al Masry katika nafasi ya 16, 17, halafu nafasi ya 18 inafuatia Hassania Agadir, alafu katika nafasi ya 19 inafuata CS Sfaxien ambayo ipo katika nafasi ya 19, alafu nafasi ya 20 Club Africain ndio inayofuatia katika nafasi ya 20. Hizi zote zimefuatana CS Sfaxien na Club Africain zote za nchini Tunisia. Kwa hiyo unaweza kuona Tunisia namna gani ambavyo imeendelea kuweza kutawala kwenye ubora kwenye timu hizi za ukanda wa Afrika. Hizo ni 20 bora, hakuna timu ya Tanzania. Alafu mpaka nafasi ya 22 ambako ndo Simba Sports Club inapatikana hapo, ama Simba ndo imeonekana kwenye nafasi ya 22 kwenye ubora wa vilabu kwa hapa ukanda wa Afrika. Haya, ukitoka hapo nende mwisho ama chini kabisa ambako Young Africans ndo inapatikana huko. Inaonyeshwa kwamba kwenye ubora wa timu ambazo ziko ukanda wa Afrika yenyewe iko kwenye nafasi ya 65, ambako kwenye 65 hapo zimefuatana klabu kama tano hivi, kama sio sita. Zipo klabu zaidi ya tano ambazo zimefungana katika hiyo nafasi ya 65, ambako Young Africans ipo katika nafasi hiyo ya 65, lakini pia kwenye nafasi hiyo hiyo ya 65 ambapo Young Africans inapatikana ama Young Africans wapo wanafuatana na Coton Sport ama iko na Coton Sport ya kutokea nchini Kameruni. Alafu kwenye nafasi hiyo hiyo ya 15 Young Africans ambako wapo pia wanafuatana na Caps United ya nchini Zimbabwe. Alafu wako na AS Otoho ya nchini Congo, alafu iko Satas ya nchini Burkina Faso. Ni kwenye nafasi ya 65 ambako Young Africans imefungana hizo timu Coton Sport ya Kameruni, Caps United ya Zimbabwe, AS Otoho ya Congo pamoja na Satas ya nchini Burkina Faso, ambazo hizo zimefuatana ama zenyewe zipo katika nafasi ya 65 kwenye vilabu bora kwa ukanda wa Afrika kwa ujumla kwa sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo timu zetu bado hatujafanikiwa, naweza kusema hivyo, kuweza kusimama kwenye nafasi nzuri kwenye ubora wa timu hizi kwa upande wa Afrika, na tunatakiwa ama mapambano ambayo pia inawezekana yakawa ni makubwa zaidi ya kuweza kurejesha ama kuweza kuhakikisha angalau tunapanda kwenye nafasi za juu juu kidogo. Ukiangalia kwenye nafasi ya 65, hizo ni timu sita ambazo zimefuatana pamoja na Recreation de Lupopo ya Congo na yenyewe ambayo ipo kwenye nafasi hizo hizo za 65 ama ipo katika nafasi ya 65 kwenye ubora. Alafu 61 iko Bidvest Wits ya Afrika ya Kusini. Alafu kwenye nafasi hiyo hiyo ya 61 wako pia San Pedro kwenye nafasi hiyo hiyo ya 61 pia wako FC San Pedro nimeshakwisha kuitaja. Halafu ukipanda juu kidogo nafasi ya 57 unakutana na UD Songo, na hizi ni miongoni mwa timu ambazo pia zikikutana na klabu zetu zimekuwa zikipata tabu kidogo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inaonekana ama hivyo ndivyo orodha ambavyo imeweza kutoka ya vilabu bora kwa ukanda wa Afrika, huku Simba Sports Club ikiwa katika nafasi ya 22 ikitutoa kimasomaso wa Tanzania, huku Young Africans ikiwa katika nafasi ya 65 kwenye vilabu bora kwa ukanda wa Afrika. Maoni yako ni yapi ama una mtazamo gani kuhusiana na hili na listi hiyo ama orodha hiyo ambayo nimeweza kukufahamisha hapa kwa ukaribu kabisa iliyotolewa ama kwa namna ambavyo nimekutana nayo inaonyesha hivyo. Yache maoni yako alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Unafikiri tunakwama wapi ama kipi ambacho hatuna tuweze kukiongeza zaidi kwa upande wa ngazi ya klabu? Acha maoni yako, mimi nitayapitia, lakini pia nikukumbushe ili uwe unafikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali, basi jiunge pia kwa kusubscribe. Nikutakie wakati mwema.